إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Maakhawat, kwa baada ya kutekeleza ibada ya sala, tukiendelea katika sehemu yetu ya pili. Sehemu yetu ya pili, na wale ambao hawajapata fomu bado zipo hapa, wale ambao kama kuna wengine ambao hawajapata nyoshe mkono tunajua kuna fomu ngapi ambazo zahitajika. Sehemu yetu ya pili sasa hivi, katika kitu ambacho utakiwa ukifanye baada ya kuangalia kwenye fomu yako, naomba wale ambao wamepata max kuanzia 100 mpaka 120, naomba watumie namba hii wanijuze ifuatavyo, sababu ni max nzuri na hawa ndio ambao nawapigia mfano mimi. Watumie namba hii, kuna maswali wanajibu kwa kupitia ujumbe kwamba ndoa yao ina muda gani, ndoa yao ina muda gani. Watumie namba ya shekhe ambayo ni 0787 0787 81 69 97, 0787 81 69 97. Ambaye amepata kuanzia maksi 100 kwenda juu, naomba tu anihakikishie umri wa ndoa basi. Na lengo kuu ni kutaka kujifunza kwamba kumbe kuna ndoa nyingine zachukua muda mrefu, lakini bado watu wakawa katika level nzuri. Na hii takriban mimi inanisaidia katika kufanya semina maeneo mengine kwamba kuna ndoa imedumu miaka 10 lakini bado mtu amepata maksi za zaidi ya 100 mpaka 110 mpaka 120. Maeneo ambayo nimefanya semina hii, kwa wale waliopata zaidi ya 100 nimewakuta ndoa yao ina miaka haijafikia miaka, mwingine na mwezi mmoja, miezi miwili, yani maanake bado ndoa yao bado ni changa. Kwa wale kupata maksi hizi mimi sikuona jambo la ajabu. Nitaona ajabu ikiwa ndoa ni kongwe alafu umepata maksi hizo. Na sikutuhumu. Naomba ukti, kaa na karatasi yako vizuri, angalia maeneo ambayo kuna mapungufu. Karatasi yako ulipojaza kuna maeneo ambayo ni namba 1 hapa uliweka 5. Ile eneo nitalihitaji baadaye, lakini nitaka niangalie eneo ulipoandika namba 1. Eneo uliloandika namba 1 liangalie ni eneo gani? Jamani, ni siri eh? Simwangalie mwenzako. Eneo uliloandika namba 1 angalia ni eneo gani, alafu eneo hilo cheza vizuri wewe. Jitahidi uwe mshawishi kwa babia wana aweze kukusaidia. Usimlazimishe, nenda naye kwa hatua mpaka ile eneo namba 1 ije isogee ije huko. Tumefahamiana? Nitakupeni mfano. Eneo namba 1, swali namba 1, azawjaini bainahuma mumarasa ama tattasimu bil atifa watawaddud wal ihtimam wal musharaka li ba'dihim. Yani wanandoa wawili wana mumarasat tattasimu bil atifa, yani wana mambo ambayo wanayafanya yanajenga uhusiano na kuonyesha mapenzi, kujali na kushirikiana. Kama uliandika namba 1 eneo hili, Jitahidi wewe ndio utengeneze mazingira ije kwenye namba 5. Mathalan kuna baadhi ya vitu ambavyo vyatakiwa utengeneze ushirikiano. Wamwangalie mume wako kitu gani ambacho anachokipenda kukifanya ambacho unaweza ukashare naye. Mathalan anapenda jioni afanye mazoezi, labda mazoezi kutembea au mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kuruka. Jitahidi utenge, hata kama itakuwa huwezi, basi tengeneza kitu labda kumwekea maji ya kunywa. Kama huwezi kukimbia mathalan, tengeneza ushirikiano mpaka hii namba 1 hapa igeuke iwe namba 5 na. Yaani kuna baadhi ya mtu ameandika lakini kuna sehemu kuna namba 1. Hii namba 1 iangalie nini? Labda kuna sehemu kuna mapungufu, hatutumie ni message. Mume hatumi message akiwa yuko nje. Kwa hiyo umemwandikia namba 1. Tumefahamiana? Manake hakuna mawasiliano ya message. Kwa leo ukaandika namba 1 au ukaandika namba 2. Anza wewe kutengeneza ushirikiano huo. Kila baada ya muda mtumie message kadha. Zisiwe za kero. Sio kuna nini, tafuta hatua taratibu mpaka yeye akuige aingie katika eneo hilo. Yaani katika ya masehemu mapungufu yaangalie wewe mwenyewe. Mimi ningekuwa na fomu moja ambaye mtu ambaye hakuna mtu ambaye amejaza jamani kwani. Umejaza bakasi. Nani kajaza jamani kati yenu? Nani ambaye hana woga jamani? Fomu yake tukaifanya kama namudhaji nzuri. Wale mabi harusi jamani wako wapi? Au hatutawafanyia uadui. Mabi harusi walipata marks nzuri. Alafu hii pia inakuwa sio sana. Kwa tupate ile ambayo ni mbovu kidogo. Tuangalie lakini je, hii pia sio hii nzuri mashallah. Sehemu jai? Hapa kidogo ndo pana kazi. Hebu njoo tusaidiane. Msomee namba ngapi? Namba 1.
Wanandoa wana mazoea ya jumla yanayojulikana na shauku, sita na kujali kwa kawaida kwa kila mmoja.
Kila mmoja. Je, hapa kuna ukhti hapa ameandika namba 3. Wastani mzuri. Wastani mzuri. Kwa maana tunahitaji hii namba 3 ije isogee. Iwe namba 4 au namba 5 baada ya miezi mitatu. Maanake utengeneze hatua za kuiondoa 3 ije kwenye namba 4 au namba 5. Nayo ni wewe kuonyesha kujali, kuonyesha shauku, kuonyesha haya. Ukiyafanya huwa mara nyingi yanazalisha. Ukija ukiipima baadaye utakuja kukuta kwamba yeye mwenyewe pia amesogea kimaumbile. Swali namba 2.
Wanandoa wanahisi kuwa kuna mafungamano makubwa ya akili, kisaikolojia, kitabia na ujuzi.
Kwa leo kuna kuwafikiana vizuri katika masala ya kitabia, masala ya kimatengamano hivi. Hapa imewekwa namba 2. Namba 2. Kwa maana hiyo hapa kuna haja kubwa ya kuweka hatua, vipi nitaendana naye kitabia huyu naishi naye. Na kuwa kuendana na kitabia sio kwamba ni mkali na wewe mkali. Mimi nitakupa mfano. Unaona hii chupa hii. Huu mfuniko wake. Huu mfuniko huu, haya meno yake ya huu mdomo ni ya nje. Kifuniko kina mistari ya ndani, maana yake ndio unaweza ukafunga. Kwa leo ndio uwiano. Lakini angekuwa haya nayo ya nje na mfuniko nao una nje, usingeweza kufunga. Tumefahamiana? Mara nyingi sana ukimkuta mume labda anapenda kusema sana, maana katika wewe wanyamaza unamsikiliza. Ndio tawafu. Kwa leo unaangalia kwamba hapa amepata namba 2. Nimefanya tathmini namba 2, nitengeneze kufanana kitabia, namna ya kuishi naye mpaka isogee namba 2 ije namba 5.
Maana inakuwa mpaka unafikia ukipata maksi 120, maana umetengeneza harusi wewe mwenyewe. Inawezekana baadaye akakwambia unajua tumeoana muda tufanye sherehe nyingine. Je, namba 3. Angalia fomu jamani.
Mke anahisi kuwa mwenzi wake anampa kipaumbele katika maisha yake, katika kutimiza mahitaji na matamanio yake.
Mashallah. Ukti hapa mashallah ameweka namba 5 na hii takriban ni kubwa mno. Unajua hizi haya maswali dodoso kila moja ilikuwa ina maksi ambazo zajitegemea, sababu ukikosa moja lazima inaathiri upande mwingine. Na kama nazifuatilia hizi fomu vizuri sana utakuta kama kidogo kuna tumekwenda kinyume na uhalisia, sababu haiwezekani awe anajali hivi kadha kadha kadha, kuna baadhi ya vitu vingine viporomoke vije chini kabisa. Kwa leo ukti hapa amempa namba 5 na hii mimi sina mulahadha na ipo vizuri. Swali namba 4.
Mume anambusu mke wake wakati kutoka nyumbani na wakati wa kurejea nyumbani.
Mashallah. Hii wakati mwingine ukti hapa nimeipenda, ameiweka namba 1. Sio mbaya, lakini sasa yatakiwa itoke namba 1 iende namba 5. Sababu manake kwamba imewekwa namba 1 manake hakuna. Kuna ukame ndani ya hii nyumba ya mabusu. Busu halipo, limepotea. Sasa kama halipo tengeneza mazingira. Wallahi ngoja nikwambie, mimi nimefurahi ukti, yani kutupa namudhaji ya fomu nimependa. Mara nyingi watu wengi sana hawapendi kujitokeza hivi. Hata wale mabibi harusi wameona kama tutawafanya hasa. Ilikuwa mimi nataka zile za kwao. Lakini pia sio mbaya. Hii tukiipata tupate moja ya 100 kwenda juu ili tuangalie mazingira yao vile wanavyokuwa wanavyokwenda. Kuna namba 1, kuna ukame wa busu ndani ya hii nyumba kwa kiasi kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika riwaya, katika hadithi ya Mama Aisha, alikuwa akiingia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam asema fayuqabbiluni ma shaa min wajhi, anabusu anapotaka usoni. Yani sio busu kwa eneo maalum, uso mzima huu ni eneo la busu. Kwa maneno ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anasema kwamba Mtume alikuwa akiingia fayuqabbiluni ma shaa min wajhi, ananibusu pale anapotaka katika uso wangu. Kwa hiyo huu ukame huu watakiwa utengezee mazingira, na usisubiri wewe mpaka wewe ndio utakiwa ufanye ili utoe kwenye namba 1 ije kwenye namba 3, kwenye namba 4 mpaka ifike namba 5. Hivi ni kweli kuna mtu ambaye hapendi, ni mume anakupenda anakujali alafu asikubusu? Inawezekana ubize, inawezekana mbio, lakini kama wakati ndio unamwandalia anatoka, alafu ukamzuilia mlango kwamba leo hutoki mpaka nikubusu, mwisho anazoea, atakufanyia yeye hawezi kutoka mpaka afanye. Mzuie. Makhwati wadhani niko darasani jamani, sameni. Mwambie bwana leo hutoki mpaka nikubusu. Je, namba 5.
Mume anapoondoka nyumbani na mke wake humshika mkono, kumgusa na kumkaribia.
Hassan, ile sasa nimekwenda hospitali au mnafanyaje? Kuna kushikana mikono. Sasa hivi imekuwa jambo la aibu sana. Lakini kumshika mkono sasa mpaka baba nataka mvuke labda kwenye kivuko ndio kuta mtu njoo hapa sio kagongwa. Lakini ile kwamba eti imeshikana mikono tafadhali halipo. Anaona kama sijui amefanya ushamba fulani hivi ulembukeni. Lakini kiukweli sasa yani aliyemshika huwa na thamani kubwa sana. Shika vizuri, anatembea naye masafa yote. Bali kuna wengine hata kuongozana pia inakuwa wanasikia shida. Nenda mimi utanikuta huko au mimi nitakuja. Kwa wale hakuna kufuatana, kila mtu ana njia yake. Tokea huko, tokea huko. Kwa maana hiyo hapa watakiwa ukhti uwe na siasa ya kutengeneza hii hali ya kwanza kutembea naye karibu, kufanyaje, kutoka naye, mwisho unafikia mpaka anakushika mkono. Na ukishika mkono usiuache. Sawa? Haya, namba nyingine
Namba 6, mume huchunga ahadi anazompa mkewe na hazivunji bila sababu maalum.
hapa.
Hii hapa imekuwa ni shida. Naona hapa imewekwa namba 1, mtoe kwenye namba 1 muende katika, maana kitu hichi hakuna. Na ile kama imefahamika haijafahamika, lakini anapotoa ametoa ahadi, hata akija anakuwa mnyonge. Wakati mwingine alikuwa anafanya jambo alafu hajalitekeleza, anakwambia kuna lugha fulani mpaka unaona huruma, kama sikupata leo nitapata kesho hivyo. Kwa maana hiyo itoke kwenye namba 1 iende kwenye namba 4, wastani mzuri, namba 3 mpaka kwenye namba 5. 7.
Mume kuchati na mkewe akiwa nyumbani au mbali.
Asante. Makhwat, wallahi hii sehemu hii ni sehemu moja muhimu sana huko Bakasi.
Mshika simu bwana.
Sasa hivi katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa utandawazi jamani, inaonekana kama mume hana mawasiliano moto moto, basi inahesabika kwamba kuna shida katika, kuna ubaridi, na sio kiashiria kizuri. Hata mtu awe busy, kuna wakati wa usiku ule, basi mchana kutwa inawezekana yuko busy, lakini ikifikia wakati wa usiku kama yuko mbali labda na mke wake, kunakuwa kuna mawasiliano. Ameshindaje, mmefanyaje hivi kadha, na message kalikali ambazo zinakuwa zimeandaliwa na zingine amezitoa ndani ya magrupu huko, anakuja kukuangushia wewe. Kwa hiyo chatting hii watu kuweza kutumiana message ni katika eneo moja kubwa sana sana, na upande mmoja kama unapokea tu sawa, okay, ndio, hii ni shida wallahi. Hata kila mtu alivyokuwa busy, lakini hawezi kuwa busy na mtu ambaye anayekuwa anampenda. Na wakati mwingine kwamba mimi niko busy, lakini akipigiwa simu na mtu mwingine anaweza kuwa afua na huku simu ameibana hapa. Aha. Kabisa wallahi, anaweza kuwa anafua simu kaibana hapa, lakini nafua, yani hapa kuna utofauti mkubwa baina ya ihtimamu. 8.
Mume kuita mhusika mwingine wakati yuko mbali au yuko nje ya nyumbani ili kumtazama.
Allahu akuita akutazame tu, akuita akutazame tu, ili takriban ameingia, hebu njoo. Ukija pale mtu hana la kukwambia. Hii ni kuonyesha kuna uhai baina yenu, kuna uhai. Kaa hapa. Saa ingine hata hakuna mambo ambayo ni ya uzito. Kwa maana hiyo, kwa ujumla jamani, hii fomu, haya maeneo ambayo unaona yana madhaifu, kuanzia namba 1, namba 2, jitahidi zihame, zitoke huku ziende kwenye eneo namba 3, kwenye namba 4, namba 5, na hapa itakuwa ni sehemu moja kubwa sana. Japo hii fomu vile ilivyo, kuna baadhi ya doso nyingine maswali yake ni mazito mno. Ukiweza kupata namba 5 kwenye eneo fulani, lazima hii namba 1 kwenye maeneo mengine itaondoka, kwa sababu huu uhusiano huu ni kama cheni. Haiwezekani upate namba 5 kwenye eneo kubwa, labda anakujali, labda anaonyesha mapenzi na kupenda kwa dhati kadha kadha, akiwa hatumi message, basi hii namba 1 hii hakuna message, hii hatuwezi kuizingatia sana kwa sababu ya mazingira ya mtu. Kuna mwingine ni mwanajeshi, mwanajeshi wana mambo haya mbona wakati nimetika sana. Kuna kazi nyingine zinamwathiri mtu na mazingira ya uhusiano. Yaani kuna baadhi ya viumbe wanaonekana kwamba ni hodari kwenye masala ya ndoa, walimu, madaktari, nini, lakini mfano jeshi, yani hajua lugha tu, mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa. Yani hajakae aandike aanzaje, wakati ana lugha ngumu ambazo alizokuwa nazo ni mmoja mmoja sana. Kazi zinaathiri katika uhusiano. Hata pia nasema hivi, kazi zinaathiri pia mtu kutoka nje. Yaani kuna kazi fulani, hizi ni kazi, mume akiwa na kazi hizi inawezekana ghaliba ana viashiria vya kutoka nje. Japo siwezi kutaja kwa sababu nisije nikaashiria nikaingia na mkagombana bwana. Lakini kuna kazi fulani, kuna asilimia fulani mtu akifanya kazi fulani ni mtu anawezekana akatoka nje. Na mojawapo wanawazungumzia madereva, tena hasa wale wa masafa ya mbali. Naam, msameheni, lakini makhawati ndo kazi zetu hizo hizo nyingine. Hii ni sehemu ya mwanzo. Sehemu ya pili, baada ya kuona mapungufu haya, sehemu ya pili, Msome aliye mbele yako ni nani, some tabia zake, anapenda nini, nini hapendi, na wakati mwingine muulize sasa. Na hizi dodoso za kumuuliza zichukue wakati mwingine hata mwezi mmoja, sababu hawezi kukwambia siku moja kila kitu. Kila kukwambia andika, mimi sipendi kitu fulani, fulani sipendi. Jitahidi kumhoji taratibu taratibu mpaka upate dodoso za kutosha kwamba hivi vitu hivi mume wangu havipendi. Kuwa navyo mbali kadri inavyowezekana. Nini anapenda? Anapenda kitu kadha kadha kadha. Kadri inavyowezekana jitahidi vitu hivi uvifanye. Hii ni moja katika baadhi ya kunyanyua wastani wako huo wa 30, wa 50, ukafika mpaka 100, mpaka 150. Nafsi zimeumbwa zinapenda yule ambaye anaifanyia vizuri na kumchukia yule ambaye anaifanyia vibaya. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jubilatin nufusu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Kwa ile kitu cha pili, baada ya kuangalia fomu mapungufu ambayo unayaona hapa yarekebishe, alafu muangalie aliyo mbele yako ni nani. Man amama, huyu mume uliokuwa ni aina gani? Kuna baadhi ya wanaume Mwenyezi Mungu amewajalia ni wapole. Wapole. Hawa uzuri wake wapate mwanamke mwenye kusema. Akiwa mpole hasemi na yeye hausemi, mara nyingi itakuwa hamwezi kushare. Yaani kama mimi hapa mpate mwanamke ambaye mpole hasemi, sasa napenda kuongea. Mwingine naye Mwenyezi Mungu amejalia ampate mwanamume hapendi kusema, watakiwa wewe ndio useme. Ukipata mwanamume hapenda kusema, sasa unatakiwa unyamaze umsikilize. Yaani mmetengeneza pair. Pair haziji huyu asema na huyu asema. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo nani ambaye yuko mbele yako? Anapenda nini? Hapendi nini? Hii ni sehemu ya pili ya kunyanyua wastani wa maksi zako. Sehemu ya tatu, tafuta sehemu ya makosa yako kabla ya makosa ya mume. Kitu gani kimepungua kwako? Kipi kimepungua? Mimi nitakupeni mfano. Umu Sauda alipojifikia amefikia umri wa utu uzima, akaona kama mazingira vile hayako vizuri, alimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Umu Sauda aliolewa na miaka 60 na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 60 mtu mzima sana hiyo. Kwa hiyo kaishi na Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka mwisho, anaona Mtume Mwenyezi Mungu anakuja kama vile ajilazimisha hivi. Akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, nishakuwa mtu mzima sana mimi. Nadhani kuna baadhi ya vitu navihitaji kwangu havipo. Hii siku yangu hii naitoa sadaka kwa Aisha. Kwa hiyo siku yangu hii ukiamua baba uje nisalimie, kulala huko kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo tafuta kuna kitu gani kimepungua kwako ili ukizibe. Na haya ndio ambayo anashauriwa mtu katika mapungufu yale. Tafuta mapungufu ya kabla mapungufu ya mume. Kuna kitu gani kimepungua kwako? Hatujaumbwa tuko salama jamani. Si mnafahamu hivyo? Yaani kila mmoja na mapungufu yake. Kuna wakati mwingine una mapungufu vizuri ili ubaki kwenye ndoa, mwambie mume wangu oa mke mwingine. Japo yeye wallahi labda kama mwenyewe hutaki ndoa yako. Mbona Bakasi mnacheka sana? Aya, asante, jazakallah. Yaani kuna wakati mwingine kuna kitu fulani ambacho Mwenyezi Mungu akuumba wewe. Yaani hukadhi hitajio la mume. Ukijihisi hivyo, kukaa nje kabisa na kukaa na mumeo. Bora ukae na mume wako wakati una share na mwenzako. Mwambie mume wangu bwana, kwanza atakupenda. Bwana mume wangu kutoka na kadha kadha kadha. Mathalan Mwenyezi Mungu amekujalia labda umekwenda kupima una shida upate uzazi. Kero zimezidi. Na ukiangalia mwenzako hataki kukuacha, akupenda. Lakini yule ni kiumbe, anahitaji watoto. Watakaweni lazima ubaki peke yako. Mpe raha. Kwa leo unapojiona kama kuna mapungufu fulani ambayo kimaumbile ya kibinadamu huwezi kuyaziba wewe, basi toa idhini, toa ruhusa upande wa pili uweze kuziba. Au kuna kitu ambacho inawezekana kimejitokeza na mume ndio amekiona Na wewe mwenyewe ukijua, si vibaya kuweza kumshauri kutafuta njia ya salama ya kuweza kulimaliza hili jambo. Ndio Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan, mwanamke akiogopa au akiona kwa mumewe kuna ile nushuzan. Nushuzan manake ni ile hali ya ndoa kuwa nzuri, au iradan, au akaona mume wake ameanza kumpa nyongo, yani manake kama hana shida naye, basi Allah anamwambia wafanye suluhu, wasulhu khair, na suluhu ni khair. Huku mwanamke akionekana kwamba ameonyesha yeye kama vile kutokupenda mazingira ya kuishi na mume wake na nini, sheria inamwambia mwanamume ampe mawaidha, hajasikia amuhame kwenye malazi, hajasikia amchape. Baada ya hapo wanakaa familia. Lakini kama itakuwa ni masala mwanamke ndiye ambaye ameona kwa mumewe, sasa hakuna kumpiga wala nini, mume na mke ambao wakae pamoja wafanye suluhu. Kisha Allah sema wasulhu khair, suluhu ni khair. Kwa maana hiyo ukhti, nukta yetu ya ngapi? Nukta ya ngapi tumeitaja? Ya tatu, eh? Ha? Ya tatu. Tumeanza jamani kwanza na karatasi. Nukta ya pili tukasema nini? Ha? Na kusomana tabia, asante. Kusoma mazingira ya mume anapenda nini, hapendi nini, kumsoma yeye mume wako aliokuwa naye. Sehemu ya tatu tukasema nini? Ha? Kuangalia mapungufu yako uliokuwa nayo. Angalia mapungufu yako uliokuwa nayo ili iwe ni sababu ya kuweza kuyaziba. Yale ambayo huyawezi, ingia upande wa pili kutaka ushauri, mweza mkafanya nini. Hasa nagusia kwenye upande wa uzazi, au wakati mwingine Mwenyezi Mungu amekujalia umepatwa na hali fulani ya maradhi, mwanamume hawezi kupata haki zake za kimaumbile. Sisi ni viumbe, inaweza katokea hali kama hiyo. Waweza ukafanya kazi zako zote, lakini mambo ya kimaumbile inawezekana kama huwezi. Je, kitu gani hali hii? Mshauri mume, inawezekana atafute kitu mbadala, lakini ubaki katika heshima ya ndoa. Vile vile katika jambo jingine, ili unyanyue wastani fulani, kama kumetokea shida kama hiyo, punguza mahitajio. Punguza mahitajio. Mathalan, kuna ndoa nyingi wakati mwingine zinavunjika kwa sababu ya mume anakuona wewe hulingani kupata huduma kamili. Bimaana aidha kakaa siku mbili tatu haja kutumia matumizi. Na hii inatokea, wal ilmu inda Allah, ni hata kama mtu hana, lakini kama ana mapenzi na watoto wake, wallahi atahangaika, atakuja na hata na kitu kidogo. Na kama hatakuja atakuja na huzuni, ajue mtapanga mtafanyaje. Lakini siku mbili siku tatu hujamuona, wiki, mwezi, fanya suluhu ya kupunguza mahitaji. Kuna mtu mwingine ambaye jamani, wewe njoo ukitaka wewe njoo, lakini masala ya matumizi kwangu mimi sio lazima. Tunataka ubaki kwenye ndoa jamani. Kifano umenitolea macho sana mpaka kikubwa ninachokizungumza kwamba mume wangu mimi matumizi sio lazima. Na mmoja katika baadhi ya mahawati mimi nimwambia hivyo, hebu jitahidi kwamba kama unaona yule mume haeleweki eleweki na yeye bado wampenda, mwambie mume wangu, yani mimi matumizi sio lazima. Alafu muangalie atakuwa yuko vipi. Inawezekana jamani, hali za tofauti. Kuna mwingine yani aolewa ana uwezo wake, familia yake ina uwezo. Kwa hali inawezekana yule ile kukimbia kimbia kimbia kwa sababu ya matumizi. Ngoja niwaambie, kuna ndoa nyingine jamaa zinakufa kwa sababu ya uchumi. Uchumi umekuwa mgumu mpaka mtu ana mapenzi lakini ashindwa kule kuhifadhi. Akiona simu yako tu anaogopa. Kwa leo muondoshee hii hofu kwamba mimi sitaki sambusa, sitaki chochote. Wewe ukija njoo nyumbani kwako. Ukiwa unacho nitakupokea mume wangu, ukiwa hauna utakuja kula. Hiyo haina shida. Kwa leo punguza matumizi. Hii wallahi utashangaa tu siku mbili tatu amebadilika, amekuwa yani kuna mapenzi ya hali ya juu. Kumbe inawezekana shida kubwa ilikuwa ni uchumi. Hii itakufanya unyanyue maksi zako ziweze kukaa kukaa vizuri. Makhawati, tukiwa katika eneo la juu, hili ni eneo la chini tumelimaliza yani. Eneo la chini, wale ambao wanahitaji ushauri kuanzia 50 kuja chini, huu ni ushauri ambao nawapa, na wakiona kwamba vipi basi yatakayojitokeza makubwa zaidi sana. Kuanzia 100 mpaka 120 hawa wamefanya vizuri, na niliomba kwamba nipate kujua hizi ndoa zina muda gani, lakini naona sijapata message hata moja hapa. Tayari. Mbona kama hii ndoa ina muda mrefu alafu huyu sie kumbe. Huyu kapata 70 na ngapi? Nataka jamani alipata kuanzia 100 kwenda juu. Ndoa mmoja na miaka 14 lakini amepata maxi sio mbaya, nzuri, sio mbaya hivyo. Lakini ni maxi takriban nzuri yani. Miaka 14 kwa maxi hizi nzuri. Yaani ipo katika wastani wa 100, wastani wa 100. Ipo vizuri. Jamani, kuna baadhi ya fomu nimezikuta kuna watu mpaka 120. Nahitaji kujua kitu kimoja tu. Hii ndoa ina muda gani? Miaka yake basi. Je, wastani wa 100 mpaka 120, nasaha zangu ambazo nazielekeza kwako. Kama ni ndoa bado ni changa, kama ndoa bado ni changa, kama wa act, basi jitahidi act yako iende uitengezee mazoezi mpaka iwe ni kweli, kwa sababu ukija ukishuka mabadiliko yake utakuja kuondosha salio lote kwa ghafla. Mara nyingi kipindi cha uchumba, kipindi cha ndoa bado ni changa, kuna ile njia ya kuact wote wawili, kuna kuact kwa hali ya juu. Alafu ndoa ikianza kufika miaka 5, miaka 7, kunaanza kuwa na shida. Waliopata kuanzia 100 mpaka 120 wamefanya juhudi kubwa, lakini naomba yafuatayo. Kitu cha kwanza, wasiwe kwamba walikuwa wana act. Wasiwe walikuwa wana act. Na kama walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio uhalisia, wajitahidi kuanzia leo wafahamu wakija kurudi kwenye uhalisia, hii ndoa itakuja kuwa katika hatari kubwa sana, kubwa sana. Lakini kama ndoa ina muda mrefu, kufikia mpaka miaka 5, sio kweli unaweza ukaact miaka yote. Endelea vizuri na dumu katika hilo, itakuwa ni sababu ya kuweza kuhifadhi ndoa yako. Jambo la pili, waliopata maksi 100 mpaka 120 waangalie vile vitu ambavyo viliwajazia kwenye fomu yao, wakawapa idadi ya daraja kubwa, wasiviache. Kumejaza 5 5 5 5 5. Hizi 5 5 ziangalie sana. Kwa leo usije ukajisahau ukaacha kutuma message, usije ukasahau sijui nini, usije ukasahau nini. Haya mambo jitahidi, na ni vizuri kama kila baada ya miezi kadhaa unakuwa unajipima. Na naomba kwa wale ambao wamepata maksi hizo, hii fomu kama hii ikiwezekana, kama utaipiga kopi hiyo, umpe na babi wana ajaze. Alafu umshauri kwamba ndoa yetu usalama wake ni haya mambo haya. Yaani mpaka tuishi vizuri, umepata maksi hizo ni kwa sababu ya haya mambo ambayo yamedodoswa ambazo ni nzuri. Vile vile katika jambo ambalo limeonekana katika kuanzia maksi 100 mpaka 120, yale mambo yanajitokeza hapa, ule ugomvi ambao au matukio yale huwa hayana hisabu jamani. Labda yawe yanakadirika, lakini kama yanaingia na kutoka, yanaingia na kutoka, haya hayana Hesabu ya kuweza kuchukuliwa katika fomu hii. Ndio tutakuwa tuchukue matukio ya miezi mitatu ambayo yamefuatana. Leo limetokea hili, kesho limetokea hili, kesho limetokea hili. Na saa tu kwa wale ambao wamepata 100 mpaka 120 wako vizuri, wadumu na yale ambayo wanaoyafanya ili waweze kuendelea vizuri katika ndoa yao. Mwisho ni wale ambao wamepata kuanzia 50 kuja chini. 50 kuja chini, 30, 38, kama kuna mtu mmoja kupata 38 hivi ngapi? Hawa kiukweli ndoa hizi zina shida kuanzia 50 kuja chini. Na uzuri tu kuna baadhi ya message nimeziona, lakini kwa bahati mbaya sina muda. Hakika nikitoka hapa na kikao, na nikitoka kwenye kikao nitaingia kwenye TV. Kwa hiyo sina muda. Naomba tu wale ambao maksi zao zimekuwa chini ya hapa wasiendelee kuridhika na hii hali. Hatua ya mwanzo, kama kuna uwezekano wa mume ukamuita mkakaa kikao kufanya suluhu ni bora. Haiwezekani kutafuta mtu ambaye anamudu mume kuweza kukaa mkatatua kero zenu, utakuwa umefanya vizuri. Mwisho ya yote, ukienda mpaka ukishindwa, usisahau kila kuswali kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee, sababu jambo likishinda linakwenda mbinguni. Usisahau kukunjua vitanga vyako vya mikono kumuomba Allah akutengezee ndoa yako, na hasa wingi wa sala unatatua mambo mengi sana. Kwa hiyo maakhawati waliopata kuanzia chini ya 50 wanahitaji ushauri. Wanahitaji ushauri, ndoa yao ipo hatarini, na mwanamke huyu ndio ambaye tunamkusudia anaviashiria vya ndoa yake kuvunjika chini ya 50. Jamaa sana chini, hata kama mpata 51, wewe mwenyewe ndio unajua, mimi sikuhesabu. Nihesabu chini ya 50. Japo hii maksi moja ilikuwa mimi sione kama ni ya kawaida tu. Nilikuwa nakufanya pia na kuingiza kwenye 50. Lakini kwa kuheshimu fomu vile ilivyo chini ya 50, basi wewe unahitaji ndoa yako upate ushauri nasaha. Na mpaka hapo mimi nitakuwa nimefikia mwisho wa semina yangu. Imebakiwa na dakika 15 za maswali kama itakuwa yapo. Ahsante, alhamdulillah. Bibi harusi mmoja amejitokeza hapa na mwezi mmoja tangu kuolewa. Yaani mimi najua ukipata maksi hizo ni bibi harusi. Hii fomu hii sijapotea kabisa yani. Kuna maksi ukizipata najua ni bibi harusi. Alhamdulillah. Bibi harusi usipoangalia, sijui uko wapi mwenyewe. Usipoangalia na usipoifanyia kazi fomu kila baada ya muda utakuja jikuta umepata maksi 70, baadaye maksi 20. Jitahidi tu kwa hizi maksi ambazo umezipata, jitahidi uendelee vizuri. Uendelee vizuri. Naomba moyo mabalozi wazuri wa fomu yetu hiyo. Fomu hiyo ndio mara ya mwanzo mnaachiwa watu wa Mwanza. Mara ya mwanzo hiyo fomu ilikuwa tukifanya tunawanyang'anya. Lakini nyinyi kwa mara ya mwanzo kwa heshima na kutupokea kwa shauku na kwa hamu, tumeamua tuachie hiyo fomu kwa ajili ya faida baadaye mtakapokuwa nataka kujipima kila baada ya muda. Mwenye alama kati ya 30 mpaka 50 tumesema huyo anahitaji ushauri. 30 mpaka 50 anahitaji ushauri. Apate washauri ambao ni mabingwa katika mambo ya kifamilia. Na kwa bahati mbaya humu mwetu, yani wale masala ya kifamilia, yani kiukweli bado kuna mapungufu makubwa sana. Sababu yani si masala ya taaluma tu, kujua zile tabia za watu na kujua huyu utamwambiaje. Masala ya ndoa ni magumu sana. Lakini mahakama zetu hizi ambazo nimezihudhuria baadhi yake zinakuwa ni ngumu kuweza kufikia malengo. Isipokuwa ala kulli hali bora awe apate ushauri. Apate ushauri kwa mashekhe ambao ndio wasimamizi wa ndoa zetu. Wasimamizi wa ndoa zetu. Naam.
Na ziada ya hapo kwamba huyu mwanaume mlevi nafaa kuishi naye, lakini ziada ya swali kwamba mwanaume asiyetoa pesa matumizi hali ya kuwa yeye pesa kununua pombe iko, yaani kama mjasiriamali lakini.
Mwanamume akiwa mlevi maakhawati, yani inawezekana kutokana na hali ya mazingira, mmezaa watoto na wakati mwingine ukiangalia bado ndio anakusimamia baadhi ya mambo, inaweza kuwa hatoi matumizi, lakini bado ndio nyumba, yeye ndio muhusika, ukitoka na watoto hujui utakwenda wapi. Kuna mambo tofauti tofauti yani. Na mambo kama haya kuyasema kwa ujumla hasa huwa yana shida. Watu wengi mlevi, wala wanakunywa pombe haramu, ndoa ivunjike. Kiukweli sio sahihi. Wakati mwingine ni mlevi lakini matumizi nyumbani mwenyewe aacha. Anakujali lakini akija hapo matusi nini vurugu. Lakini ukiondoka wewe, sasa hiyo umezaa naye watoto watano sita. Ukienda nje ya nyumba ukikaa huna mtu wa kukuangalia, watoto hakuna wa kuwasomesha. Mwisho wa yote wewe angalia mlevi mmoja, utatengeneza walevi wengine watano hawa watoto. Kwa sababu hauna matunzo nayo mazuri ya kuweza kuwasomesha. Kwa leo wakati mwingine afadhali umvumilie mlevi mmoja ili maslaha ya watoto wapate kukaa vizuri. Kwa leo kuna vitu vingi vya kuweza kuvichunga. Ninakumbuka kuna binti mmoja alipiga simu Sheikh, akamwambia Sheikh, mimi mume wangu mlevi, hasali nini hivi. Sheikh akamwambia hivi, umezaa naye? Akamwambia eh. Uko wapi? Asema yuko nchi za Ulaya huko. Una ndugu? Asema mimi niko peke yangu. Watoto wangapi? Watoto watano. Akamwambia binti yangu, nakuomba usiachike. Sheikh, vipi? Taruku sala kafiri si nini mlevi? Akamwambia hivi, usiachike. Ninachokiogopea ni kutengeneza walevi wengine watano badala huyu uliokuwa naye. Mvumilie mlevi mmoja huyu ili ulee hao watoto watano angalau wanyooke. Binti yule akatoa maneno makali akazima simu. Yaani alikuwa apiga simu kwenye TV. Miaka imeenda, Sheikh siku amealikwa kwenye muhadhara, yule binti anakuja baada ya kuza darasa akamwambia nitaka kuonana na Sheikh, akakutana naye akamwambia Sheikh, unanikumbuka? Sasa mimi sikukumbuki. Akaanza kumuelezea kisa. Huku machozi yanalenga nini, anasema hivi, maneno yako Mwenyezi Mungu amejalia ni khairi. Nimebaki kwenye ndoa yangu, watoto wangu wamekuwa ni wasomi, mwingine yuko wapi, mwingine yuko wapi, mwingine yuko wapi, na baba yao kaacha kulewa. Yaani kama ningeamua tu na ile hamasa za kutoka sijui nini hivi na fatawa zile za ujana zile, mimi siwezi kukaa naye. Kweli kuna udhia. Mlevi mdomo anuka vibaya, sijui kitu gani, chooni akiingia. Lakini kuna madhara mengine na lazima uiangalie, kupima baina mafsada na maslaha. Uyapime haya. Kwa ile mambo ya ndoa wakati mwingine nataka kuyazungumza kwa ujumla, ondoka. Hata mimi nilikuwa naongea muda si mrefu, nikamwambia huyo mume huyo hafai, nasema hapana. Kuna baadhi ya mambo lazima mtu uweze kuyaangalia. Na usiambiwe tu alafu ukatoa fatwa, mwambie akuache. Hapana. Kuna hatua za kuweza kuzifanya mpaka umfikie muafaka, na mkishindwa inawezekana afadhali ushindwe uko ndani ya ndoa, kwa sababu inawezekana ukitoka madhara yake ni makubwa. Ala kuli hali, mimi nafikiria kuna njia za kufanya na huyu ambaye ni mlevi na nini, lakini kuachika naona ni hatua ya mbali kidogo. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Ama mwanamume ambaye ana wanawake wawili, mke mmoja akijaza iko vizuri, mmoja akijaza iko chini, ni tabia ya kimaumbile. Wake wawili huwa hawafanani kimapenzi. Kiuadilifu watakiwa mume awe mwadilifu. Lakini katika baadhi ya vingine ni vya ndani ambavyo hayo akiyatoa huyu atakuwa na ya kwake na atakuwa na ya kwake. Alivyokuwa Aisha sivyo alivyokuwa Hafsa. Lakini uadilifu wa vitu na masiku kulala ni yale yale. Lakini kuna mambo mengine ya kihisia yanakuwa tofauti. Kwa tofauti. Hayahukumiwi kwenye sheria. Hayahukumiwi kwenye sheria. Kwa wale hawezi kuambiwa kwamba huyu ni dhalim au sio mwadilifu, sababu ni vitu ambavyo havigawanyiki. Ni vitu ambavyo havigawanyiki. Lakini vitu vinavyogawanyika kama vile mfano ni chakula au nini kadha, atakiwa kila mmoja apate haki ambayo inafanana na uadilifu wake. Lakini vitu vya kihisia, vya kimapenzi, jamani, hivi Mwenyezi Mungu hajatukalifu si wanaume. Qala Allahu Ta'ala, Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa walau harastum, hamwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake hata kama mtakuwa na pupa kiasi gani. Kwa wale huyu akijaza kutakuwa na tofauti. Sema tu hivi vitu vinavyojazwa takiwa viangaliwe, ni vitu ambavyo ni vya kiuadilifu, vya kilazima kugawa, au ni vitu vya kihisia. Kama ni vitu vya kihisia, hivi vitu mwanamume hana makosa, wallahu a'lam. Nibakiwa na dakika 3, naomba nifunge. Hakuna sala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yataqabbalana min hadhihi al-khatawat. Allahumma nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula an tataqabbal lana min hadhihi al-khatawat. Allahumma aktub lana hadhihi al-khatawat ya rabbal alamin waj'alha fi sabilik. Allahumma ij'al hadhihi al-khatawat fi sabilik ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم نسألك رضاك والجنة نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم خذنا إلى دينك أخذا عزيزا. اللهم خذنا إلى دينك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة فتقبلوا منا كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة فتقبلوا منا كما تقبلت من عبادك الصالحين يا حي يا قيوم. اللهم رفعنا أيدينا إليك فلا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala antasub alaina min khairin sabban sabba. Allahumma sub alaina min khairin sabban sabba. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutufanyia wepesi kwenye mambo yetu. Mwenyezi Mungu tengeneza hali zetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tupe afya njema. Mwenyezi Mungu ambao wana ugomvi basi Mwenyezi Mungu tengeneza wawe na suluhu. Ambao wana shida katika ndoa zao Mwenyezi Mungu fanya ndoa zao ziwe na usikivu. Ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu wape watoto wema, na wale ambao wana waume ambao wana ugomvi nao Mwenyezi Mungu jalie waume zao wawe ni wanaume wema. Naomba Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin atupe safari ya salama tukirudi, na Mwenyezi Mungu usitunyime ujira wa ambayo tumeyafanya. Wasalli wasalli, walhamdulillahi Rabbil Alamin.